Wakati mwingine, mambo mabaya yanatokea. Majengo yanaweza kuporomoka. Matukio haya yanatisha. Ni muhimu kukumbuka kwamba tumaini lipo daima. Watu wanaweza kusaidia. Kuokoa maisha ni jambo la muhimu sana. Kila maisha ni ya thamani. Tunapookoa maisha, tunatoa nafasi ya pili. Tunaonyesha nguvu ya utu. Hebu fikiria mtu amenasa chini ya kifusi. Anaogopa na ameumia. Kisha anaona Mwokozi. Anatokezwa nje akiwa salama. Hii ndiyo nguvu ya juhudi za uokoaji. Kila mtu anayeokolewa ni ushindi. Familia zao zinafurahi sana. Inatukumbusha kwamba hata gizani kuna mwanga. Hatuwezi kuzuia mambo mabaya kila wakati, lakini tunaweza kuwa tayari. Kuwa na mipango ya dharura ni muhimu. Majengo yanahitaji kuwa salama na imara. Mafunzo ya shughuli za uokoaji ni muhimu. Hii inawasaidia waokoaji kufanya kazi kwa haraka na salama. Tunapokuwa tayari, tunaweza kuokoa maisha zaidi. Tunahitaji kujifunza kutokana na misiba. Sheria za ujenzi lazima ziwe kali. Ukaguzi wa mara kwa mara ni lazima. Usalama unapaswa kuja kwanza kila wakati. Tufanye kazi pamoja kuzuia misiba ya siku zijazo. Tuijenge dunia ambapo shughuli za uokoaji ni nadra. Tuijenge mustakabali salama kwa wote.